Pombe haramu ni mbaya, ndiposa kina mama hawa wa eneo la King'ero, Kiambu waliamua kuwapa kichapo wale wanaoinywa kiholela.
Mwito wa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta, tuhangaishe tupigane na hii pombe haramu.
Sasa amri ya rais imetoka, ndiposa kila mwanasiasa wa eneo la kati ya Kenya amekuwa bosi, mabosi wa kuongoza vita dhidi ya pombe hii. Polisi, maafisa wa utawala na wengine wote sasa watii amri ya wabunge. Inayoharibiwa huenda si pombe haramu bali hata ile halali. Lakini uraibu ni utumwa, kuwacha si rahisi hata kwa ncha ya upanga. Hapa ni Limuru. Huyu ni mmoja wa wale walioiharibu pombe haramu usiku kucha. Juhudi zake zadhihirika. Bonge la chupa hapa. Ni pombe haramu au vipi? Bwana huyu aliyeibeba atuambie.
Sio mzuri. Wananiuma. Wananiuma hapa.
Kweli pombe hii ni mbaya sana. Katika eneo la Tharaka Nithi, maafisa wa polisi wanaimwaga pombe haramu. Lakini huko nyuma inakomwagika hii pombe, kuna kisima kabambe inamomiminika pombe hiyo, na kuna mradi ambao unaendelea kwa mikono, kwani hakuna vikombe wala chupa. Hata mwenzetu hapa ashiriki kwa mtindo wa ng'ombe akinywa maji. Tusisitiza kuwa pombe hii ni mbaya. Muthurwa Wangige. Iwapo juhudi hizi zitazaa matunda, twangoja kuona. Lakini hapa imedhihirika wazi kuwa uraibu ni kama tabia. Tabia nayo ni kama ngozi, kuibadili si rahisi, hata kwa viboko. Kwa hawa wanayoyafanya haya, ni dhahiri kuwa kisebusebu kiroho kipapo. Alex Kiarie, QTV.